Viongozi wa Kirinyaga, akasema huyu alisimama na mimi. He said it here in my residence. Yeye mwenyewe kwa sababu ashaikuwa kwa serikali ambayo ameunda, anajua hakuna mahali wanaenda. He knows. Na watu wake na yeye pia wanatumana jioni, usiku. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wanatumana kwa huyu huyu Ruto, sio mwingine. Wanasema watapunguza matusi, lakini yeye wacha ashike Mount Kenya alete kwa me. Na nyinyi mko hapa mnaimba sijui tam tam. Niseme nisiseme? Na mimi mnajua mimi sikuangi mtu wa uongo. Ni vile najua tuaga modo moikari mote getina niwe oike. Mimi niko mahali nakaa ambapo hamkai. By the time tunafika April next year, na mnajua mnaniangalia hivi mniamini, kama mniamini wacha niwaambie, for example, mnajua mnasema it's not possible. Mnakumbuka tukiambiwa na Uhuru ya kwamba Raila ni mgoro kianga neke neke, mliwaona wakisalimiana? Walisalimiana hawakusalimiana? Haya, tukaingia hii ya UDA, tukasema oh, in fact waliingia kwa serikali mwaka wa kwanza, na unasema iwezekani aje? This is politics. Hii ni siasa. Lazima watu waangalie ile upande ya serikali, na tuwezi kubali tuende opposition, ati tubaki sisi kama jamii peke yetu tuko nje. Na ninaongelesha kina mama because nyinyi mnakuanga na msimamo moja. Sisi kama watu wa Kirinyaga niwaulize, mũngĩheo gĩtĩ kĩa deputy president no mwĩthũe? Leo mkiambiwa, nawauliza swali, mkiambiwa gavana wa Kirinyaga ndio atakuwa deputy president, kura zenu mtapeleka upande gani? Mtapeleka upande gani? Nawauliza, si ndio? Sisi kuna vile tunajipanga kwa serikali ndio tukue na kiti pale isaidie wananchi wetu. Na hii kiti tumeshaipatia Kiambu, Kenyatta alikuwa huko mara mbili, tumeipatiana Nyeri, Othaya tulikuwa na Kibaki, si ndio? Na pia Deputy President Rigathi ameikalia hata kama hakukaa sana. Tumeipatia East, wameikalia miaka 3. Kirinyaga ingĩikarĩra gĩtĩ kĩu no moithũe kana mũrware?